Rais, wakati mimi nakuwa nilikuwa nasikia tu neno utumishi wa umma, nilikuwa naliona kama neno la kawaida, lakini kupitia utendaji wako, kupitia kazi unayoifanya, nakiri kusema wewe ni mtumishi namba moja, alama ya utumishi wa umma kwenye nchi hii. Piga makofi kwake Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwananchi wako kati ya wale 61,147 na 120. Nimezaliwa kwenye analogia ambapo mawasiliano yalikuwa ni kama hanasa. Naishi kwenye dijitali, Tanzania dijitali ambayo wewe ndio unaiongoza Tanzania hii. Mheshimiwa Rais, ngoja nichukue maokoto kidogo. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie leo, wewe unatenda, unafanya na kila sehemu upo. Na nataka niwaambie ndugu zangu wafanya biashara ya mawasiliano, haya ninayoyasema mwende mkawatumie message kama ile message mnaotumiaga kwamba Mrisho Mpoto unakaribia kushinda milioni 900. Mwende mkawaambie Mheshimiwa Rais anafanya. Kilimo cha kisasa upo, sekta ya maji upo, elimu upo. Na jana tumeshuhudia utekelezaji wa agizo lako hapa, Mkenda anajua kuhusiana sera na kubadilisha mitaala ya elimu ya Tanzania upo. Afya bora kwa Watanzania upo. Mheshimiwa Rais, demokrasia upo. Tunaona vyama vyote viko pale vimekuja kuunga mkono. Mimi na Watanzania tunatoka kifua mbele kukushukuru wewe binafsi na kushukuru serikali unayoiongoza kwa kupeleka huduma za mawasiliano kule vijijini kabisa, ambapo ndugu zetu wafanyabiashara wa mawasiliano walisema kule hakuna mvuto, lakini Mheshimiwa Rais unapeleka mawasiliano kule. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie leo, Mheshimiwa Rais umesema katika sekta ya mawasiliano asiachwe mtu nyuma kwenye simu pamoja na internet. Leo tunashuhudia hilo. Nataka niwaambie Watanzania, Mheshimiwa Rais anakwenda kujenga minara ya kisasa ya kileo 758. Mheshimiwa Rais anakwenda kujenga minara hiyo kwenye kata 713 katika vijiji 1407. Inakwenda kuwafikia Watanzania wapya 8,512,952 nchi nzima, vijijini. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, uliposema wizara au sekta ya mawasiliano iondolewe kwenye wizara ya ujenzi, kwa lugha rahisi ungeshindwa kuelewa. Lakini leo gurudumu hilo umemkabidhi Comrade Nape Moses Nnauye na watendaji wake wa wizara. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuambia ulifanya wazo sahihi kwa muda sahihi na kwa mtu sahihi. Hongera sana Nape Nnauye. Mheshimiwa Rais, uliposema tuanzishe mfuko wa mawasiliano kwa wote, nataka nikili ambapo leo hii dada yangu Justina, kiukweli kuna kitu ndani yako, utafika mbali wewe. Nataka niwaambie watu wa huduma za mawasiliano, lengo na nia ya Mheshimiwa Rais ni kutufikisha kwenye uchumi wa kati. Wakati leo mnasaini mkataba na Mheshimiwa Rais, ni waombe nendeni mkajenge minara imara na ya kisasa ya kudumu, lakini nendeni mkaboreshe na mkaendeleze huduma hizi za mawasiliano mnazotoa. Mheshimiwa Rais anawaamini sana. Lengo lake kufika kwenye uchumi wa kati, na nyinyi ndio mtakwenda kumvusha Mheshimiwa Rais.
Nasema jambo hili ni la heri. Mheshimiwa Rais hongera, na tunasema asante sana. Tuende pamoja kwa matokeo ya haraka. Leo tunashuhudia, leo tunashuhudia. Mheshimiwa Rais, naziokota okota hapa. Leo tunashuhudia, twende.
Leo tunashuhudia utiaji saini kati ya serikali na wadau wa mawasiliano
Na watu wa huduma za mawasiliano.